Kama kuna maeneo ambayo yameifanya Azam Football Club kuondoka na alama moja uwanjani hapo jana dhidi ya Simba Sports Club ni eneo la kiungo ambapo alikuwepo Feisal Salum, James Akaminko na Himid Mao Mkami, watu ambao waliwapa Simba Sports Club wakati mgumu sana. Tunaenda kuangalia ni kitu gani hasa walichokuwa nacho cha tofauti kwenye huu mchezo, kiwango cha kuwafanya Simba licha ya kuwa na wachezaji ambao wana level kubwa ya ubunifu hawakufanikiwa kupata kile walichokihitaji. Lusama Hamisi Lusama ndio jina langu, niko na Leopard John kama camera operator, lakini Shabe Daniel ndiye mchambuzi kinara siku ya leo kwenye The Golden Boot. Shabe, kwanza tumeangalia mpaka umri wa Himid Mao, kujiridhisha energy yake na umri wake vinaendana.
Kwamba
Himid Mao anafanikiwa vipi kuendelea kuwa na kiwango bora kama ilivyo nacho sasa hivi?
Nafikiri ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji wenye nidhamu kubwa sana kiuchezaji, kuanzia lifestyle yake, anavyoishi nje ya uwanja, discipline, nidhamu ya mazoezi, lakini sio mtu pia wa vitu vingi akiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mchezaji kinasaidia sana, yani kudumu katika kiwango cha juu sana. Na Himid ni wale wachezaji ambao tunasema ni old fashioned, yani wachezaji ambao wa kizamani ambao wanaishi katika misingi ya mpira ambayo inahitajika, na ndio maana unaweza ukaona amelast kwa kipindi kirefu sana.
Wakina N'Golo Kante.
Japokuwa umri wake miaka 33, bado ana miaka kama 4 hata 5 ya kucheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sababu ni ligi ambayo kwanza ligi yetu sio demanding sana physically kwamba inaweza ikamchosha mchezaji. Ndio maana wamekuja wachezaji wengi, mimi naamini kwa zaidi ya umri wa miaka 38 na bado anacheza.
Wewe tuna mwanachama
Kaja Saido ashastaafu mpira, akacheza zaidi ya misimu 5 kwenye ligi. Kwa hiyo kwa Himid nafikiri kikubwa ambacho unapaswa kumsifia ni nidhamu yake. Nidhamu hasa nje ya uwanja. Yaani lifestyle ya mchezaji ndio huwa lina determine longevity ama uwezo wake wa kucheza kipindi cha muda mrefu, kuanzia nutrition, lishe ambayo anatumia, kuanzia aina ya mazoezi ambayo anafanya, lakini on top kinachokufanya mchezaji aweze kudumu kwa muda mrefu katika kiwango kizuri ni recovery.
Sawa. Sasa twende tukaangalie ni kwenye eneo gani Himid Mao aliweza kuwawini Simba.
Eneo kwanza, ukitaka kujua kwamba Himid aliwawini Simba lazima kwanza uelezee ubora wake ni nini. Yani ni kipi ambacho anakifanya Himid kinamfanya awe bora. Kitu cha kwanza ni discipline, positional discipline. Ni mchezaji ambaye huwezi ukamkuta mara nyingi out of position. Hasa kwenye eneo la kuiscreen defense ya Azam, hata katika mazingira ambayo unamkuta labda Fuentes kasogea mbele, unamkuta labda Twalib Nuru kasogea mbele, au mara nyingi Yoro Diaby akisogea mbele, mara nyingi utamkuta anakwenda kuunda ama kufukia mashimo ambayo
Ana maintain ile shape ya ulinzi.
Ana maintain ile shape, na nakwambia ile position discipline. Lakini kitu kingine ni uwezo wake wa ku anticipate hatari ya mipira ya wapinzani itapigwa wapi. Na lakini kingine ambacho unakipata kutoka kwa Himid Mao ni uwezo wake wa kuongoza kama kiongozi uwanjani, kwa sababu hana kitambaa kwenye mkono wake, lakini ni kiongozi bila kitambaa, Yeah, kwa hiyo unachohitaji kutoka mchezaji kama Himid Mao ni uwezo wa kuongoza wachezaji wadogo ambao wanacheza pembeni yake ama mbele yake ama nyuma yake muda mwingine.
ila ni akili In nature, yani ni kiongozi in nature.
Lakini kingine unachokihitaji kutoka kwa Himid ni ule uwezo wa kuisaidia timu katika nyakati ngumu. Kwa mfano jana unaweza ukaona Simba dakika kama 10 za mwisho walichukua sana mchezo, lakini namna ambavyo walikuwa anatuliza pressure na anaongea na vijana kwamba katika mazingira ya kuosha tuoshe, katika mazingira ya kucheza tutulize tempo, tulize tempo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Azam kwa miaka hii michache ambayo hakuwepo kilikuwa kinakosekana, lakini msimu huu ule uongozi wake na namna ambavyo ana lead fantastic, yani ni kitu ambacho ni valuable sana kwa Forai Bank.
James Akaminko ni mchezaji ambaye kwenye game za kawaida ni mchezaji wa kawaida, kwenye game kubwa ni mchezaji mkubwa. Ni kwa nini anakuwa na mentality ya aina hii?
Wakati mwingine sio mentality, ni ubora wa wapinzani ambao Azam pia muda mwingine anakutana nao, kwa sababu unapocheza na Azam, Simba, Yanga, mara nyingi timu huwa hazijisumbui hata kuwafanyia pressure, mara nyingi zinakaa nyuma. Sasa ukitaka kupata ubora wa James Akaminko ni katika mazingira kama yale ambayo unampa muda akiwa na mpira, unampa labda humfanyii pressing, afanye ambacho anakifanya, huwezi hauwe aggressive unapokwenda kumkaba, utaona ubora wa James Akaminko. Na kwa siku ya jana jukumu ambalo alipaswa mchezaji ambaye alikuwa na jukumu la kumfanyia marking ya kutofanya anachokifanya James Akaminko alikuwa ni Clatous Chama, lakini we all know Chama sio vitu vyake, yani kumkaba mtu tight, kumfanyia aggressive marking
Hawezi.
Kufanya hata zile tactical foul ama kukaa njiani kumkinga asipige pasi ni vitu ambavyo hana. Kwa hiyo utauona tu ubora wa James Akaminko, lakini mwisho wa siku haiondoi pia quality ambayo ipo nayo. Ni mmoja kati ya viungo wa chini ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwanza ni press resistant, yani ukienda kufanya pressing, kitu pekee ambacho unaweza ukakifanikiwa kutoka kwake ni kumchezea foul. Yani ule mpira ni kama una gundi mguuni. Ana uwezo wa kucheza katika wa kutoka katika pressure, ana uwezo wa ku escape pressure ya mpinzani ama ya pinzani. Na jana kidogo alikuwa anawapa relief sana Azam kutokea nyuma, yani katika mazingira ambayo Simba alikuwa anaweka pressure, mpasie tu James Akaminko, atajua namna ya kubeat press na kutoka na mpira. Kwa hiyo ni moja kati ya quality kubwa sana yupo nayo James Akaminko, lakini ukizungumzia kwamba anachukua hizi mechi personal, yes, hilo nakubaliana nalo na ni kitu ambacho mara nyingi watu tunapiga piga sana story na hawa wachezaji, hawa watu wa karibu Azam, huwa ni kitu ambacho kinasababisha muda mwingine hadi Azam waone kama huyu mchezaji bana katika mechi nyingine.
Kuna wakati unajua Azam alinusurika kumwacha.
Ya, so wakati ilikuwa ni dirisha kubwa tu la lililopita. Yani kwa kipindi Azam walienda kuweka kambi Rwanda na walikuwa wanataka wamwache Rayon Sports. Lakini dili lake mwishoni likawa limekufa, na mpaka tunavyoongea sasa hivi ni mchezaji ambaye bado kwenye meza ya mabosi wa Azam wanafikiri, wanajiuliza sana wamuongezee mkataba kwa sababu mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu.
Wasithubutu kumwacha, watamkuta Kariakoo.
Sijajua malengo yake yako vipi, lakini nitajaribu kufuatilia kinachoendelea. Nafikiri kuna mazungumzo yanakaribia kufunguliwa namna ya kumuongezea mkataba mpya ama watamuongezea katika masharti yapi. Lakini James ni mmoja kati ya ni kipenzi cha mashabiki, mabosi wa Azam wanampenda sana, lakini sasa unaangalia pia na dynamics za timu, je, bado zinamhitaji? Kwa sababu inaonekana ni mchezaji ambaye ameshakuwa na ile comfort zone, yani anacheza tu ili mradi siku ziende, lakini mwisho wa siku bado ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, na endapo akithubutu kumwacha Azam, kuna interest kwa hizi timu kubwa kutaka kumtaka.
Wote tunajua Feisal Salum ndo starman pale Azam, lakini kwenye mchezo wa jana alikuwa subbed. Ni kwa sababu gani?
Ni game tu, game plan, kwa sababu Fei ametoka kucheza timu ya taifa Rwanda, kaunganisha mpaka Singida, toka Singida juzi dhidi ya Simba, game zina too demanding, yani kuanzia
ya Taifa Star, ya Singida, ya Simba zote
mwili unachoka sana, na ni mwanadamu sio roboti. Safari zote angalia wachezaji ambao wa Azam hasa baada ya lisali moja la mchezo kuanzia dakika 60 kwenda juu ni kama
walishuka,
tempo ilikuwa ya chini sana kwa sababu miili ya wachezaji ilikuwa imechoka. Unaweza ukaelewa kusema ukweli, umetoka kusafiri juzi tu dhidi ya Singida, mchezo mgumu, umekuja siku moja ya maandalizi, wanakuja kucheza mechi ngumu pia yenye intensity kubwa, tofauti na Simba ambao hawakuhitaji kusafiri, walikuwepo tu Dar es Salaam. Kwa hiyo Fei alikuwa amechoka na mwisho wa siku hakuna namna, yani hakuna namna kwamba utaendelea kumtumia mchezaji katika mazingira ambayo haipi timu kile ambacho anakihitaji. Na juzi kwa tunapiga story nikwambia kwa Florent Ibenge, ye kwake ni kitu kimoja tu, nisipokufunga basi mimi nisifunge. Yeye aliona maji yashazidi unga, kwa hiyo akaamua tu kuingiza wachezaji ambao wataendelea kuifanya timu iendelee kuwa stable na isiweze kupoteza kirahisi.
watampa
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ni fatigue nafikiri ilimkuta akaweza kutolewa, kwa sababu mwisho wa siku Fei unajua huwa ana enjoy pia Wakiwepo runners, watu wa kupiga sana, watu wa kukimbia kwenye nafasi. Sasa katika mazingira ambayo anatoka Edinado, Saduni anatoka, Fei akabaki ibidi asimame kama false number 9 ama striker kivuli mbele. Na katika mazingira ambayo ni kiungo ambaye anahitaji runners, katika mazingira ambayo pia Pascal Msindo ameshachoka, akimbii tena pembeni, muda mwingi anacheza katika nusu yake. Mwaikena anacheza katika nusu yake, nani unampasia?
Anabaki ana kazi.
Kwa hiyo anakuwa kama vile hayupo effective. Kwa hiyo ni bora uingize mtu ambaye atakupa stability kwenye kiungo, aongeze idadi wa overload pale katikati, akaingia Kanute kwa mfano, lakini baadaye wakina Ngita waliingia, lakini wakawa wanacheza sana deep, kuipa team fresh leg na kuongeza uwezo wa kuendelea ku maintain intensity ya mchezo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Aishi Salum Manula, Simba walimuona hafai, wakaambia bana, hebu tafuta pa kwenda. Azam akasema mwanetu, we rudi. Performance ya Aishi Manula kwenye mchezo wa jana, alikuwa anawaonyesha Simba yeye ni nani au ndo Aishi Manula tuliyemzoea?
Kwanza mimi sidhani kwamba ilikuwa ni personal kwamba aonyeshe Simba yeye ni nani. Aishi, kila mtu anajua uwezo wake, kila mtu anajua daraja la ubora wake Aishi Manula. Na ni siasa tu muda mwingine za timu zetu hizi kubwa ndo zina muda mwingine zinaondoa wachezaji ambao siasa zilimuondoa Aishi Manula Simba.
Kwa siasa ndizo zilizomuondoa Manula.
Yaani sio issue ya uwezo.
So kile tulichokuwa tunakisikia kinasema hakikuwepo.
Hakikuwepo. Lakini kingine ambacho kwa sababu Simba kwa mimi ninavyofahamu na taarifa nilizonazo ni kwamba Simba hakutaka sana kumwacha Aishi kwa kama alivyoachana. Ni kwamba Simba alimwacha Aishi kwa sababu walitaka asalie katika terms zao wao. Yaani hivyo walitaka asalie kama ambavyo walitaka Shaba asalie, walitaka asalie kama ilivyokuwa kwa Chama kabla hajaenda Yanga. Kwa hiyo walishindwana kwenye mastery na Aishi anajua thamani yake ni ipi. Kwa hiyo lakini pia Simba
Kwa policy za Simba, policy za usajili za Simba ndizo zilizomuondoa Manula.
Zilizomuondoa Aishi. Aishi Simba alikuwa tayari aendelee kuwa backup. Lakini sasa Aishi apambanie nafasi yake, nikiwa na maana yani kuwa backup haimaanishi kwamba huwezi kujipambania na kum overtake aliyepo mbele yako.
Backup ni Manula ni kwa backup.
Lakini sasa kwa mfano angebaki, angekuwa na daka sasa hivi.
Sasa hizi anacheza hivi.
Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine ngumu sana kuelewa direction ya mpira itakupeleka wapi ama itakuelekeza wapi mwisho wa siku. Kwa hiyo kwa Aishi mimi alichokifanya jana wala siwezi kushangaa na wala haishangazi kuona performance kama aliyoitoa jana, kwa sababu tangu amejiunga na Azam msimu huu, kuanzia game za kimataifa, kuanzia game za ligi, mashindano yote aliyocheza, kwa mfano mashindano ya Mapinduzi ni superb, alikuwa na kiwango kizuri sana. Kwa hiyo Aishi daraja lake bado liko pale pale. Yaani na kwa msimu huu ambacho amekiongeza zaidi ni ile kupata game time. Kupata game time unaweza ukaona mwenyewe confidence yake imerejea, anafanya save ambazo kwa magolikipa wengine waliokuwa Azam msimu uliopita wangekuwa na concede yale magoli, lakini Aishi yes amerejea katika ubora wake, na tunasema mwisho wa siku tu form is temporary, lakini class iko permanent.
Kwenye nyakati ambazo Simba wanaendelea kustruggle kuangalia namna gani wanaweza kaifanya ile nafasi ya goalkeeping kuwa salama, inaweza ikatokea wakamconsider Aishi Manula.
Aweze kurejea Simba. Hakuna timu ambayo itamani kuwa na wachezaji bora kwenye timu yao.
Na wewe kama ungekuwa Aishi Manula unafanyaje?
Maslahi, yani kwa sababu Aishi kuna siku moja ilikuwa ni media day ya Azam, alihojiwa na mwandishi mmoja akasema yeye kwa sasa hivi anachokiangalia ni maslahi. Yaani haijalishi itakuwa Geita, haijalishi itakuwa Kagera, si Mashujaa, yupo katika stage ya kutengeneza mpira, ndo kazi yake. Na mpira ndo kazi yake. Na yeye alisema hata kutoka Azam kuja Simba haikuwa rahisi, Ilikuwa ni issue ya pesa.
Ilikuwa ni issue ya hela.
Sababu Azam hakutaka kumpa anachokitaka, na unakumbuka kipindi anaondoka Azam ndo alikuwepo CEO pale, alikuja na sera za kupunguza mishahara wachezaji wakubwa, akaondoka rundo kubwa la wachezaji. Kwa hiyo Aishi kwake sasa hivi ni maslahi. Ndio maana unaposikia kauli kwamba haangalii wapi pa kucheza, unaelewa ni nini ambacho kilimtoa Simba na kumpeleka Azam tena. Ni issue ya nini?
Ya pesa.
Ya maslahi.
Okay, Lusamo Hamisi Lusamo ndio jina lako. Nilikuwa na Shabel Daniel tukiangazia kile ambacho kilichojiri kwenye mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Azam Complex.